Safi, pole kwa kupoteza mchezo leo.
Na tunashukuru shapo.
Na unafikiri shida ilikuwa ni nini?
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Nafikiri hayakuwa malengo yetu. Malengo yetu yalikuwa ni kupata alama tatu. Tumepoteza, ndo mpira. Nafikiri mechi itaisha.
Tofautisha na kiwango chenu nyinyi.
Nafikiri ndo football. Tunakuwa tunajipanga kuja kupambana tupate alama tatu, lakini tukiingia kwenye game ndo kama hivyo. Tunacheza vizuri lakini tunafanya mistake wenzetu wanazitumia. Nafikiri ndo football. Tunapoteza, tunaangalia mchezo unaofuata.
Kwa hiyo sasa kwenye mechi tatu ambazo mmecheza mpaka sasa amekusanya pointi 4 peke yake. Leo hii mmepoteza. Mchezo unaofuata mtacheza dhidi ya JKT.
Nafikiri mchezo wa leo ushaisha. Tunaangalia mchezo unaofuata na nafikiri walimu wameona mistake ambazo tumezifanya, nafikiri watazirekebisha kwenye uwanja wa mazoezi. Nafikiri tutakuwa bora kwenye mechi inayofuata na tutaweza kupata alama tatu. Ndio.
Unafikiri kwa wewe sasa mchezaji, unafikiri shida iko kwenye eneo la kushambulia au ni nyuma kwenye mabeki kwamba mnaachia sana nafasi kwa wapinzani wenu?
Nafikiri ndo football, ukifanya mistake lazima uadhibiwe. Tumefanya mistake chache tumeadhibiwa, lakini naamini benchi la ufundi wameona makosa tuliyofanya watarekebisha katika mchezo unaokuja. Nafikiri tutakuwa bora zaidi katika mchezo unaokuja.
Au uwanja bado hamjauzoea vizuri?
Hapana, uwanja tumeuzoea, ndio football ilivyo. Tumefanya mistake leo, wenzetu wamezitumia, tumeadhibiwa. Kwa hiyo tunajipanga mchezo unaofuata.
JKT nao sasa wanakuambia hivi, wamejipanga sasa msimu huu. Unafikiri itakuwa ni mechi rahisi kwenu?
Mchezo utakuwa mgumu, hauwezi kuwa mchezo rahisi ukizingatia tunacheza katika uwanja wao wa nyumbani na wao pia hawajapata matokeo mazuri. Kwa hiyo mchezo utakuwa mgumu. Nafikiri na sisi tutajipanga, tutahakikisha tunapata alama tatu katika mchezo huu.
Unatoa neno gani kwa mashabiki wa KMC?
Kikubwa kwanza ningependa kuwashukuru mashabiki wa KMC, wamekuwa wakitusupport sana toka msimu ulioisha. Nafikiri kikubwa wazidi kutusapoti, waje kwa wingi katika mchezo unaokuja. Nafikiri hamasa yao ni kubwa kwetu, ni chachu ya ushindi katika mchezo unaokuja. Kwa hiyo waje kwa wingi kutusapoti katika mchezo unaokuja.
Kila la heri kwenye mechi yenu inayofuata.
Nashukuru.
Asante.